Once again, karibu sana kwenye channel yetu, usisahau kulike, kusubscribe pamoja na comment. Yes, kwa siku ya leo nataka nikuoneshe jinsi gani ambavyo unaweza kulipwa kupitia viewers wa status. Yaani unapost kitu WhatsApp unaweza kulipwa. Yes, kitu cha kwanza kabisa hapa nitaingia kwenye ofisi yangu ambayo ni DREAMLINE Technologies. Na kwenye ofisi yangu hapa ambayo ni DREAMLINE Technologies iko na vipengele vingi sana vya kuingizia pesa wewe. Iko na vipengele vingi sana vya kuingizia pesa wewe. Kitu cha kwanza kabisa utalipa kupitia YouTube. Unaangalia video za YouTube unaweza kulipa. Kitu cha pili ni WhatsApp ambapo unalipa kupitia viewers wa status. Kitu kingine unalipa kupitia maswali. Kitu kingine ni game kwa wale wapenda kubeti. Kitu kingine unapiga picha unaweza kulipwa. Ila kwa siku ya leo nataka nikuelekeze kitu kimoja tu, the way ambavyo unaweza kulipwa kupitia kuposti kitu WhatsApp ukalipwa kupitia viewers wako. Kila viewers mmoja unalipa shilingi 100. Yes. Kitu cha kwanza hapa nitabonyeza kwenye WhatsApp. Unaona hili tangazo limewekwa kwa ajili ya wewe kudownload uweke status. Baada ya kuweka status utaweza ku screenshot wale watu ambao wameweza kuview, utaweza kulipwa kila viewers mmoja shilingi 100. Mimi hili tangazo tayari nimeshaliposti. Ambacho nataka nikuelekeza hapa jinsi gani ya kuupload kwenye akaunti yako ili uweze kulipwa. Baada ya kudownload tangazo utaweka status. Baada ya kuweka status, watu wakaview, uta screenshot wale watu walio view. Mimi hapa nisha screenshot tayari, nabonyeza sehemu ya choose file. Baada ya hapo nitakuja kwenye mafaili yangu hapa. Yes, naitafuta ile screenshot yangu ambayo tayari nime screenshot kule. Hii hapa. Watu walio view status yangu ni watu 28. Hasa hapa naenda kuiupload kwenye site ili niweze kulipa pesa yangu ambayo itakuwa ni almost shilingi 2800. Je, tuangalie hapa inalipa au hailipi? Yes. Baada ya hapa narudi nyuma kidogo, nitaigusa hii screenshot yangu ya watu ambao wameview. Baada ya hapa nitabonyeza hapa sehemu imeandikwa upload. Kisha bonyeza hapa sehemu ya upload, ita search. Baada ya hapo inakwambia tayari. Nitarudi kwenye akaunti yangu sasa. Narudi kwenye akaunti yangu kuonesha je, watu walio view nimelipwa hiyo 2800 au hamna. Angalia hapa. Shilingi 2800 nimelipwa. Kila viewers mmoja unalipa shilingi 100. Kila viewers mmoja unalipa shilingi 100. Yes, mtaji ni shilingi 13,000 peke yake. Kama umependa au unataka kuuliza zaidi, chukua namba ambayo ipo juu ya video hii hapo, au angalia chini ya description, chini ya video hii ipo namba, ipo link ya kuweza moja kwa moja WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi juu ya DREAMLINE Technologies. Karibu sana.